Hapa mko na shida mingi zaidi kwa sababu ya umaskini, sio? Sasa hivi gavana mtarajiwa ameniambia mimi kuna baa la njaa hapa kwa sababu ya ukosefu ya nini? Ya mvua, sio? Hiyo ndio nataka iwe mara ya mwisho. Sawa? Tunaweza kutibu hii ugonjwa. Lakini sasa panake kuna njaa hapa. Leo jioni nikifika pale mimi naelekea, nitapigia Uhuru Kenyatta simu. Chakula ikuje hapa mara moja. Na mimi najua wiki hii haiwezi kuisha kama hamjapata chakula hapa. Pate mahindi, pate maragwe, pate mchele, mpate hata unga na kadhalika. Na sawa sawa. Lakini katika siku zijazo tunataka kubadilisha mambo hapa. Kwanza mmeongea juu ya mambo ya maji. Si mmesema maji? Na maji nimeambiwa ati bwawa imeshimbwa pale, kimebaki ni kitu kidogo sana kuleta maji karibu na wananchi, sio? Tunataka hiyo tutahakikisha kwamba imemalizika kabla mwaka hii haijakwisha. Lakini tutachimba mabwawa. Chimba mabwawa ya kuvuna maji. Wakati ile ambaye mvua inanyesha kwa wingi zaidi, tunavuna hiyo maji. Hata ndani ya mito pale tunaweka bwawa pale. Tunashika hiyo maji ili wakati wa ukame kama wakati huu iko maji ya kutosha kwa matumizi ya binadamu na ya mifugo vile vile. Sawa sawa? Hatutaki kuona kama mifugo zinakufa wakati hii ya ukame kwa ukosefu ya maji. Mpango mwingine tutaleta ni mpango ya bima ya mifugo, livestock insurance. Tutaweka bima ili kama ng'ombe yako inakufa, wewe unapata pesa kutoka kwa serikali. Sawa? Sawa. Hiyo itafanyika ili wafugaji wasiwe kila mara kwa mara kama kuna kiangazi wanapata hasara kubwa kubwa. Sawa? Vile vile tunaleta kichinjio pale ambaye wale wanyama wanaweza kuchinjwa, alafu ile ngozi ambayo tunapata tunatengeneza naye leather ya kutengeneza naye viatu na kadhalika. Tumesema tunataka kila county mpaka iwe na kiwanda. One county, one product. One county, one county. Hapa Samburu mko na malo mingi zaidi. Hata madini iko hapa hapa Samburu, sio? Sivyo? Kwa hivyo tutaweka maviwanda ili vijana wapate ajira hapa kwenu. Sawa sawa?